Sio bana. Unaambia nini watoto wa kiume ambao wanatumia iPhone?
Ni mashoga.
Kwa nini?
Watu wa kiume hawawezi wakatumikisha simu ya iPhone, Samsung ndo zao.
Eh bana, inakuwaje? Naitwa Mr. Baro, the Comfort Black Man. And that's the world wide one, that's my name. Kinita Crush dada kutoka kosea. Bana, siku ya leo sipo mwenyewe au mbele ya kamera yako ambayo unaiona hivi sasa au mbele ya simu yako ambayo unatumia. Haijalishi unatumia simu au unatumia laptop au unatumia screen ya kwenye ukuta, lakini jua moja kwa moja upo na Varado Online TV, bila kusahau Marshale TV. Mbele ya kamera yenu sipo mwenyewe kama nilivyotangulia hapo awali, nipo na sister hapa, vile vile nipo na Memorizer nyuma ya kamera, na pia yupo kwa ajili ya kuuliza swali lolote lile ambalo analohitaji kumuuliza sister huyu hapa ambaye anajulikana kwa jina la Beatrice Doni. Kama ndo nini wanaitaga nini hiyo ya kwenye shingo
Ikacheni.
kama inavyoandikwa, au sio? Sisi tunakuaje?
Poa.
Mzima, unyama mwingi, eh?
Mzima. Yeah. Kama hivyo.
Au sio bana? Hapa pana mwanaume mwenye iPhone na mwenye Samsung, unaenda kwa yupi?
Ah, siendi kwa wote wa.
Kwa nini?
Maana mimi mwenyewe nina iPhone.
iPhone. Hebu pandisha waione.
Ah, sio ila nimeacha nyumbani.
Umeacha nyumbani.
Hiki ni kimeo tu cha kutembelea nacho.
Au sio bana? Unaambia nini watoto wa kiume ambao wanatumia iPhone?
Ni mashoga.
Kwa nini?
Watu wa kiume hawawezi wakatumikisha simu ya iPhone, Samsung ndo zao.
Au sio bana?
Yeah.
Hebu mwanangu, leta kwanza hiyo Samsung yako kwanza tuonyeshe kwenye kamera. Pengine hawajaja nayo, au sio bana? Sisi ambao tunatumia iPhone kumbe mashoga. Ngoja kwanza tuangalie, lakini mimi naeleza.
Na kidogo kidogo umeanza maswali yako lakini hajajitambulisha. Tunatamani kwanza tumjue, wapenzi watazamaji wajue ni nani yeye ni nani.
Labda wewe ni nani kama mwenzangu alivyosema?
Beatrice Doni.
Labda tunatamani kujua huyo Beatrice Don ni mtu aina gani first.
Hey, wa aina gani kama jinsi unavyoniona tu hapo.
Labda utofauti wako na wanawake wengine hapa kwetu nyumbani ni upi hasa? Maana we mrembo zaidi ya wengine wote ambao nimewahi kushuhudia hapa, labda utofauti wako na wale ni upi hasa?
Hakuna utofauti wowote ule.
Kwa nini hujaamua kujitofautisha na warembo wengine hapa kwetu nyumbani?
Ah, sitaki tu.
Mtoto wa 2000 ya.
Kama hivi.
2002 na 3 na 6 na 7 au na 6.
Na sita. Yeah.
Hivi mtu akitaka kukupata anatakiwa azingatie kitu gani?
Azingatie tu muonekano.
Vipi kuhusu hela?
Hamna muonekano kwanza ila.
Hapa kidogo umekuja kwenye party na party yenyewe kidogo tumeona ni ya kitofauti sana, zawadi zimeweza kutolewa kwa wingi sana. Wewe ni zawadi gani ambayo ulikuja nayo kuja kuwakilisha kama ndugu yako?
Hey, mimi sijatoa zawadi maana mimi niliitwa tu. Ila nimeambiwa zawadi yangu ataipata.
Sio bana, baada ya party zawadi yako ipo ataipata.
Yaani lazima ataipata kabisa.
Tumeweza kushuhudia watu wengi ambao wako hapa wanacheza na wana full vibe wanatumia, lakini wewe kidogo kama kinyonge kinyonge, shida kubwa iko wapi?
Sherehe ni ndogo.
Ndo maana imesababisha wao hawajacheza kwa kuwa sherehe ndogo.
Eh.
Au labda kuna kitu kingine?
Hamna kama hivyo.
Au kuna sister mwingine ambaye mnachangia mtu?
Hamna.
Tofauti na muonekano ambao uliosema, ni kitu gani kingine ambacho wewe unaangalia kwa mwanaume ili uingie naye kwenye mahusiano ya kimapenzi hasa?
Eh, kama nilivyokuambia muonekano tu. Tofauti na muonekano hapo hakuna.
Kuna mwanaume mweupe, mweusi, unatoka na yupi?
Mweupe.
Kwa nini mweupe?
Ndo nataka huyo.
Wana kiti chao. Au sio bana?
Kama hivyo.
Ushawahi lamba pipi?
Eh. Sijawahi kulamba pipi.
Au sio bana?
Eh.
Ile unatamani siku moja uje ukalambe.
Eh, natamani.
Natamani.
Kama mtanilambisha nayo hapo mnilambishe.
Tunatakiwa kama tutakulambisha, tunatakiwa tukulambisha, au sio bana? Wewe upo tayari kwa lolote lile.
Eh, weka hapo sina tamani kulamba.
Labda unaelewa ni pipi aina gani hasa?
Kama hiyo hivyo ndio unaifikiria.
Okay. Sister Beatrice, labda mtu akikukabidhi mwili wake kama mwanaume, wewe unaweza kumfanyia nini?
Nitakufanyia nini? Hata kitu.
Hata kitu.
Eh.
Au lambi pipi?
Wewe kila ukija kwenye sherehe kama hizi ni kitu gani ambacho huwa mara nyingi unakizingatia?
Eh, nazingatia muonekano tu.
Muonekano.
Yeah.
Labda pale unapoamka asubuhi wewe kama wewe, kitu cha kwanza ambacho unafanya ni kipi hasa?
Eh. Hata kitu nashika nafanyaga mimi kuamka nashika simu yangu.
Huwa ni kiasi gani ambacho mwanaume ambaye una date naye, kiasi kabisa pesa ndogo ambayo akikupa huwezi ukaipokea wewe kama?
5,000.
5,000 hela ndogo ama kubwa?
Ndogo kwangu, mimi siwezi nikapokea. Hata 10,000 mimi siwezi.
Kwa kuwa mwanaume akiwa na kazi, akiwa na ajira, akiwa anapokea kwa mfano milioni 2 kwa mwezi, wewe anatakiwa kuongea shilingi ngapi?
200,000, 300,000, 400,000 kupandisha.
Inakutosha.
Inanitosha upande wangu.
Okay. For instance umepewa zako 200,000, wakakwambia umnunulie mpenzi wako zawadi yoyote. Change inayobaki ni ya kwako. Wewe utamnunulia nini?
Pipi.
Pipi?
Eh.
Au sio bana?
Hiyo.
200,000 unamnunulia pipi?
Eh, kama hiyo si ni zawadi.
Unampenda?
Kama nampenda.
Hebu toa neno moja kwa yule mtu ambaye kwa sasa hivi anakuzingatia pa kuonekana kama unavyoonekana hivi sasa.
Yeye azidi tu kunizingatia.
Yuko peke yake?
Yuko peke yake.
Kweli eh?
Kweli.
Uhakika?
Sijazoea kuonja onja.
Unaweza tukampigia?
Eh, hamna. Hamna.
Labda unawaambia nini mashabiki ambao wanatazama kwa sasa hivi kupitia Marchal TV na Varado Online TV?
Eh, wazidi tu kutazama hivyo.
Sio bana.
Kama hivyo.
Bana, fanya kusubscribe, like and comment ili wa kwanza kupata video zetu kila tunapo upload. Tulikuwa na Sister Beatrice hapa Doni, moja ya masista ambaye anasema yeye hajawahi lamba pipi, labda umlambishe mwenyewe. Na 5,000 yeye sio hadhi yake ya kumuonga, labda uanze na 25,000 kupandisha ama 30,000 ndio bei yake ya kwanza kuongwa, au sio bana?
Kama una pesa inabidi ujitafute afu ndio uweze kumpata. Yeye anazingatia ni kitu muonekano na maokoto pia.
Labda kameramani angemuonyesha kwanza chini uone muonekano wake, ujue kweli ni mtoto, mtoto ameumbika, sio tunamsifia hujamuona kuanza mwanzo mpaka chini, au sio bana? Fanya kusubscribe tu usikose kila video yetu kila tunapo upload. See you another day.